Yes, ni time ya kupeana update mtu wangu, na kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili wa dirisha dogo la usajili. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake, na tayari tumeshaweka taarifa nyingi sana humu ndani. Kwa wale ambao wamesha subscribe walikuwa wa kwanza kuzipata taarifa hiyo. Kwa wewe ambaye huja subscribe bado, bana, unachelewa sana, unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Cha kufanya gusa tu neno subscribe. Usajili wote wa Simba, Yanga, dirisha dogo la usajili, wewe utakuwa wa kwanza kupata usajili huo. Ukisha subscribe channel hii, kila taarifa ambayo unadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Ukiwasha tu notification basi ukiwasha tu data basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Leo tukuandalia taarifa hii hapa. Kwa mujibu wa kocha wa Simba Steven Barker bana, ndani ya kikosi chake ameagiza usajili wa watu watatu wa haraka wafanyiwe kazi, akiwepo golikipa, mlinzi wa kati pamoja na mshambuliaji wa kati, yaani namba 9. Sambamba na hayo, kocha wa Simba Steven Barker amependekeza mlinzi wake ambaye alikuwa anamfundisha kunako klabu ya Stellenbosch pale nchini Afrika Kusini, Genino, asajiliwe ndani ya klabu ya Simba katika dirisha hili dogo la usajili. Genino ni kiungo, anacheza nafasi mbili ndani ya uwanja, anacheza nafasi tatu, anacheza beki wa kati namba 5, anacheza namba 6 na namba 8. Hivyo kwa mujibu wa kocha Steven Barker amependekeza jina la kiungo huyo Genino kutua kunako klabu ya Simba kuelekea dirisha dogo la usajili. Genino moja kati ya viungo mahiri kunako klabu ya Stellenbosch ambaye alikuwa anaifundisha Steven Barker. Moja kati ya viungo bora kabisa na wagumu, raia wa Afrika Kusini ambao wanawindwa na klabu ya Simba. Kwa mujibu wa ripoti ya kocha wa Simba Steven Barker, basi amejumuisha na jina la Genino ambaye ni mlinzi, anacheza namba 6, namba 5 na namba 8 ndani ya uwanja, hivyo anamhitaji ndani ya klabu ya Simba. Ni miongoni mwa ripoti ambayo ameituma ndani ya mabosi wa klabu ya Simba na jina la Genino, ikiwa ni coach, ni Genino huyu ikiwa ni mchezaji wake ambaye alikuwa anamfundisha ndani ya klabu ya Stellenbosch. Hivyo kama huja subscribe channel hii bana, utakuwa unapata na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili wa dirisha dogo la usajili ambayo inaendelea hivi sasa. Kumbuka dirisha dogo la usajili lipo wazi. Simba mpaka sasa hawajatambulisha mchezaji wowote, lakini Yanga wao tayari wamesha tambulisha takriban wachezaji watatu, Emmanuel Manengo, Allan Okello pamoja na Mohamed Kamara ambao wao wameshatambulishwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini Simba bado hawajatambulisha mchezaji wowote. Basi kwa sasa wanasubiri ripoti ya kocha Steve Barker ambao tayari ameshawapa uongozi wa klabu ya Simba akihitaji wachezaji watatu wa muhimu kabisa ndani ya klabu hiyo, akiwepo golikipa, beki wa kati pamoja na mshambuliaji wa kati, na jina la Genino, yes, kiungo wa Stellenbosch ambaye alikuwa anamfundisha ndani ya klabu ya Stellenbosch, basi naye pia anamhitaji ndani ya klabu ya Simba. Hivyo Simba wanahitaji saini ya Genino, beki huyu kutoka na klabu ya Stellenbosch. Kwa mujibu wa kocha wa Simba Steven Barker amesema kwamba Genino ni mojawapo ya chaguo lake katika wachezaji ambao watakiwa wasajiliwe ndani ya klabu ya Simba. Kumbuka Steven Barker ni kocha mpya wa klabu ya Simba na tayari ameshaweka ripoti ndani ya mabosi wa Simba kwamba anahitaji wachezaji watano, lakini watatu ni muhimu zaidi: golikipa, beki wa kati pamoja na mshambuliaji wa kati. Tayari jina La Genino, kiungo kutoka Stellenbosch ambaye anaweza kucheza namba 3 uwanjani, namba 5, namba 6 na namba 8. Tayari kocha Steven Barker amelipitisha na kiungo huyu bana yupo kunako klabu ya Stellenbosch pale nchini Afrika Kusini. Hivyo moja kati ya majina ambayo yanatajwa kutua ndani ya klabu ya Simba katika dirisha hili dogo la usajili, na jina hili bana ni mapendekezo ya kocha wa Simba Steven Barker. Ni hayo tu mtu wangu ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo ndani ya chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Ukitazama chaneli hii usisahau kusubscribe. Ukisha subscribe chaneli hii bana, kila taarifa ya usajili ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, ili uendelee kupata zile taarifa zetu zote, hususan masuala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, hivyo gusa neno subscribe alafu ka mkao wa kula. Leo tukuletea taarifa hii hapa. Genino kiungo ndani ya klabu ya Stellenbosch anahitajika ndani ya klabu ya Simba kwa mujibu wa kocha Steven Barker. Amesema kwamba anamhitaji ndani ya klabu ya Simba na tayari ameshawaambia uongozi kwamba wamletee Genino ambaye ni mchezaji ambaye alikuwa anamfundisha ndani ya klabu ya Stellenbosch pale nchini Afrika Kusini. Genino ni kiungo ambaye anaweza kucheza namba 5, namba 6 na namba 8. Hivyo kwa mujibu wa kocha wa Simba Steven Barker, basi ameomba jina la Genino liwe ni miongoni mwa majina ambayo yatakwenda kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili ndani ya klabu ya Simba. Ni hao tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu zote, hususan masuala ya usajili.